Bana, tuendelee na Nyoshi El Saadat katika mziki wa dance na anaongelea kuhusu Bogoss Band, ni bendi yake. Na unakumbuka kwenye Enewz tulizungumza na Toto Kalala ambaye alimsifia Nyoshi El Saadat kwamba Watanzania wengi zaidi wamepata kazi kwenye bendi yake.
Kwa tofauti na Wakongo.
Leo kwenye Enewz Nyoshi El Saadat anasema Bogoss Band ni bendi ya Watanzania, ni bendi ambayo haiwezi kufa kwa sababu hadhani kwamba waimbaji wa Kitanzania watakubali bendi hiyo hii ife wakati amededicate kwa ajili yao. So wale ambao wanasubiri bendi yake ipotee au ife watasubiri sana.
Nosira mafanikio yangu nikisema, unajua mimi ni mtaalamu sana toka kitambo. Ni mazoezi sana na utulivu na kukaa na watu wenyewe wanasikia na watu wanaelewa. Na engineer sound yangu ni mwelewa, kwa sababu nikakaa pale, kwa sababu niko muda mrefu sana kwenye muziki. Lakini nafika na nikasikia kitu naambia fanya hivi fanya hivi, maana niko nashirikiana naye. Najua naona sound iko nzuri. Sound sio aseme paka vyombo viwe vipya. Unaelewa, lakini ni kichwa ndio kinafanya kazi. Vyombo vyangu vipya, lakini kuna vitu pia niko na viangalia, nasema tufanye vitu fanye, unajua nakutana sound iko nzuri imejaa. Yeah. Kwa hiyo njoo si kama mafanikio yangu kuelewa na kusikia na kutaka wapenzi wanahitaji nini. Unaona, wapenzi wanatanifuata sasa, Nyoshi tunasikia kama kitu hiki kiko hivi, na wasikiliza, na ndio maana tunaenda vizuri nao. Yeah. Sitaki kurudilia makosa awali. Yeah.
Safi. Na umeendelea kuwakusanya mashabiki, watu wameendelea kuwa sambamba na wewe.
Yeah, naweza kuongea, mimi nashukuru sana kwa sababu bendi yangu iko kwa muda mfupi, lakini mashabiki wengi wanapenda sana Bogoss. Wengi muno. Sio tuseme mazoezi, kwa sababu naona nimekuja na vipaji vipya na watoto wapya wanapatia ladha mpya. Kagi Sulengia umeona wameimba nyimbo za Bongo Flava sana kunisupport kwa wengi, na unaona gisi wako wanakuja kuja sana. Unaona, najua bendi yangu inaendelea. Yeah.
Safi sana.
Mimi hii bendi ni ya Watanzania na nimefanya ni kwa sababu ya Watanzania. Najua naichukua vizazi, watoto walikuwa wanapiga mziki sehemu yoyote, walikuwa tu wanaimba mitani mitani wafahamike. Leo hawa nimewatoa. Sasa hiyo ni urisi yangu pia kwa Watanzania, waone kama Nyoshi anapenda sana watoto. Singekuwa leo singechukua sasa kutana wengine wako barabarani, sasa wengine wangekuwa sasa unaona watu matokeo mengine yatokea, wengine sasa wanafanya wanaiba masimu pa mfano mitaani, ni kwa sababu wanakosa ajira. Lakini wakati mimi nilikuwa niko na vifaa vingi viko barabarani, wanajua kumejua aliwachukua. Hii ni kwa ajili ya Watanzania. Watanzania hawezi kupenda hii bendi yangu ikufe. Najua kwa gisi yoyote, hata kama nikakosa watanisupport ili bendi yangu iendelee na bendi yao wenyewe iendelee. Yeah.
Yeah, ubebi wetu ubaya,